Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bwana Machambuli, amin amin, inshallah, amin inshallah.
Saum makbul, saum makbul.
Tuko mwezi wa Ramadhani. Bwana Salim Machambuli AK Top Manyoka.
Naam. Top K Manyoka.
Nilikwambia majina hayo kidogo ya hepe hepe kulingana na hivi sasa imekuwa ni mtu wa ibada.
Tepa vipi na wewe unanichokoza na niambia AKA lazima na mimi niingie huko.
Ni mtu wa ibada hivi sasa ni Salimu sasa.
Kabisa.
Bwana Salimu, karibu ofisini kwetu. Hapa ndio ofisini kwetu, na hapa nikitarajia ndio sehemu ambapo kwamba utafanyia ndoa yako.
Mimi.
Naam.
Kwani ofisi ndio watu wanaozeshwa hapa?
Hii ndio kila kitu hapa.
Mashallah.
Bekaruga atakuja kuoa hapa, Bujra ataoa, Bujra shaoa eh?
Mashallah. Mashallah.
Ashaoa. Kama anataka mke wa tatu wa nne atakuja kuoa hapa.
Kina Nyere wale, kina Tilalila, Mtiifu.
Nyere ataoa hapa, Tilalila atakuja kuoa hapa, na hao wengine Banda atakuja kuoa hapa. Wote wanajua hiyo ofisi yao.
Mashallah, mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo Bwana Salimu, wewe utakuja kuoa hapa, si ndio?
Ni sawa.
Na sisi tumepangana ahadi baada ya kuchoma ile P
Ilikuwa ni t-shirt ile pullover ile ya sijui imeandikwa pia ya.
t-shirt ya PDD, tukaichoma ile, tukasema sasa wewe ni mtu wa kanzu, mtu wa
Kwanza nashangaa mwalimu wewe uliniahidi kanzu lakini hatupatani.
ni ahadi yetu hiyo hiyo, miezi mingi tu
Pamepita miezi mingapi? Chiislamu sawa hiyo.
ni sawa, kwa sababu unajua kila kitu kina muda wake. Ukiamini kudra za Mwenyezi Mungu, uamini za kheri na za shari. Kwa hivyo mpaka uamini kwamba kuna kudra ya kwamba ile siku itafika.
Oh.
Na wajuaje ile siku ni leo, Bwana Salimu, ya kukupa ile kanzu?
Siku ya serious.
Si ninakwambia hapo, umekuja ofisini kwangu na umekuja kwenye ngome pango yangu hapa
Mashallah. Sawa, nyiru nyiru lakini.
bwana. Mimi najua wewe ni mchafu, lakini mimi najua wewe ni mchafu. Unaona kitu hicho?
Nyereru.
Hiki kitu bwana nilikinunua, nasema hiki ni cha Salimu cheupe.
Tena lebo hiyo si.
Hii ni kanzu yako. Kwa hivyo mambo haya ya hivi vidude vidude hivi,
Hii sio ni ya kina Rocky Manandananda unajua?
hizi hazikufai tena. Wewe ni mtu wa hii hivyo.
Icho chocho unachi. Kofia umeletea ama ni kanzu peke yake?
Sasa vua hii uone kama hakuna kofia. Kofia hii Oman.
Haya, potolea.
Hii ni Oman yenyewe, yatoka Oman, hii ilishonwa Oman kwa mzee Muscat mwenyewe, kwa mzee Kabus.
Haki ya Mungu. Mwalimu ino yangu chivu wala ndo kanayo mambo kwa kalama rema ilifu elifu.
Sasa siuvae. Siku ya ndoa yako itakuwa unavaa kanzu hii na kofia hii
Mashallah. Serious.
kabisa.
Haya.
Mambo yale mengine itakuwa tumeacha. Hizi rock sijui rock nini
Rocky Manandananda huyo ule wa sijui ya original ya moto.
itakuwa tumeachana nazo, itakuwa tumeachana nazo.
Original ya moto.
Ayo ya baridi ya moto achana nao sasa. Sasa unaona kitu hicho cha Maka. Yaani ukivaa uko Maka hicho.
Kabisa.
Hebu niambie unavyoonesha Sheikh Salim. Umeshinda mimi bwana.
Serious.
Haya, sasa kofia sasa. Kwa hebu niambie. Natamani ile ndoa leo. Funga vifungo, funga vifungo.
Ngoja ngamale mwalimu. Ngoja ngamale.
Funga vifungo.
China chiforomodo ndindaba. China chiforomodo.
Yashakuwa.
Chiforomodo ni chikale iko. Kwa tafunga vifungo mwalimu alafu ndivyo manya zikantosha hebu. Mashallah.
Kanzu inaangaliwa.
Alafu nyinyi mlinipima mbona mwalimu
Si wewe saizi yako ni yangu. Yaani nikipima mimi itakuwa ni Salimu.
mwalimu mbona? Wow.
Sasa si umeona kitu hicho kilivyokaa?
Mashallah.
Kuna maneno?
Nimekubali. Hakuna maneno.
Hakuna maneno.
Kuna maneno, hakuna maneno. Kuna maneno kabisa.
Sasa kwisha niambie ndoa ni lini?
Kwisha. Ndoa naona ni kesho kutwa Kesho kutwa Sawa sawa.
Utaniambia. Sawa, basi karibu sana. Karibu sana. Hii ndio kanzu yako. Sasa wewe ni mtu wa kuvaa kanzu. Haya mambo ya rock, mambo ya PDD, si Puff Daddy nani hayo.
Uroki manandananda mimi unajua pia hiyo.
Achana naye huyu Rock Mananda hakuhusu. Hiyo pia itachomwa hiyo. Ina wakati yake itachomwa, haikuhusu ile.
Haya we. Haya we. Madamu nkani ba chikofia. Sidonere hiyo bombi.
Kwa hivyo wewe Omani yule mweusi. Kule Omani kuna Wazanzibar weusi, ni wewe.
Acha Mungu. Asante mwalimu.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa. Kwa hiyo ndoa unajua mpaka nichague yule mwanamke unajua sasa mpaka mwenye nitaka
Mwanamke chagua wewe yule utakayosema umempenda, basi ni yule yule sawa, maadamu umetubia na baba yake uniambie, kwa sababu huyo baba yake pia mwambie mwalimu yuko tayari wakati wote.
Alafu okay, alafu nakuulizaje?
Mwalimu
Kuna swali la watu wanazungumzia sana.
Naam.
Mfano umeoa, mimi utaniozesha hapa.
Naam.
Alafu bibi, sio madada zetu wakikaa kaa wanatamani kwenda Saudia kwenda kujitafutia. Kama huku kuna Kuna yani maisha ya huku, uchumi wa huku uko chini, lazima mtu atoke.
Asafiri.
Sasa mimi maybe unajua ya Mungu, unajua tena ya Mungu.
Ndio.
Naweza nikafa mwalimu. Nchifu hiyo anakala weza fanya eda huko.
Unajua Salimu, unajua Salimu, wakati mwingine nilishoot video nikajibu swali hilo kwamba mwanamke kusafiri ni makosa. Hasa mwanamke asafiri bila ya maharim. Maharim ni mumewe, ndugu yake, baba yake, asafiri mwenyewe peke yake.
Mfano mimi nimwambie sawa, nimwambie sawa safi.
Hata ukimwambia lazima usafiri naye. Kwa sababu usafiri naye ukamweke sehemu kwamba unaamini hii sehemu haina madhara kwake, ukamweke urudi nyumbani. Na wakati
Si madhara, mimi huku nikifa. Mimi tunasema hapo.
nazungumzia safari ya mwanamke kwanza.
Sasa
Tulizungumzia kwamba hiyo safari huwa sheria haitaki. Haya, tuseme amesafiri sasa kama hivyo unavyodai. Alafu na mmeoana, alafu wewe ukafa huko.
Mimi nife.
Mwanamke ni kukaeda
Anakala vede na rankura uswa kwa kasugua kuta.
kule kule. Angalia kukaeda maana yake, unajua wanawake wa kwetu wameona kukaeda ni kule kuja kuvishwa nguo nyeusi au nguo nyeupe na kukaa, na hata chawa akikuuma usimue, nzi akija usimue.
Na.
Eda maana yake ni kipindi cha huzuni kimefaradhishwa na Mwenyezi Mungu, ni ibada. Ule ni huzuni uko kwenye moyo. Kwa hivyo kama mwanamke ni kazi yake ni kuuza maamri atauza, kama ni kutafuta kuni atatafuta. Anachokatazwa kwenye eda ni kwamba asijipambe na asiwe na macho ya kuangalia angalia wanaume. Lakini kama ni kazi yuko kule afanya kazi yake, kama ni maamri afanya maamri yake. Hiyo ndio eda maana yake. Kwa hivyo kule kule anaweza akakaeda.
Okay.
Ile eda ni hisabu, adhibiti hisabu yake kwamba niko kwenye eda siku kadhaa. Zikimalizika eda ishaisha.
Sinaona miezi 6 ama?
Ni miezi 4 na siku 10. Eda ya kufiliwa, eda ya kuachwa ya talaka ni miezi 3, hedhi 3.
Oh. Miezi 3.
Lakini ya kufiliwa ni miezi 4 na siku 10.
Okay.
Naam.
Okay, sawa. Asante mwalimu.
Shukran.
Kwanza nakushukuru kwa itwaje ile ahadi yako.
Hebu ionekane vizuri ili kwamba ujue kwamba sasa ni Salimu, sasa sio mambo ya tokei tena.
Kabisa, Kabisa mimi sawa.
Kwa hivyo ahadi nimetimiza bado yako ya ndoa.
Bado yangu ya ndoa, bado yangu ya ndoa.
Nakusubiri bwana. Ofisi ni hii, karibu.
Asa.
Karibu.
Asa, asa.